Mikutano yetu ya hadhara itaendelea, mpende msipende. Mtazamaji, nimeanza taarifa hiyo kwa kunukuu semi za kiongozi mmoja, ambapo hii leo ni kiongozi si mwingine bali ni kiongozi wa CORD Raila Odinga ambaye amejitokeza na kusema kwamba wataendelea na mikutano yao ambao walikuwa wameipangia kuanzia siku ya Ijumaa, hususan katika sehemu ya Uasin Gishu. Kwa taarifa zaidi basi nampisha mwanahabari Zubeda Kome.
Ni wakati wa mkutano na wanahabari katika makao makuu ya Orange House ambapo wana CORD wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga walitangaza kwamba katu hawatositisha mikutano yao ya hadhara iliyopangiwa kufanyika mwishoni mwa juma.
Hatujajua kama kuna hali ya hatari kule Eldoret, haijatangazwa. Kwa hivyo sisi hatujui. Tunatangaza hapa ya kwamba tutaenda Eldoret, mwingine apende asipende, hii mkutano itaendelea.
Wameishutumu serikali kwa kile ambacho wametaja kuwa kukiuka katiba, hasa kipengee kinachozungumzia haki za kujumuika, na kusema kuwa mkutano wao wa Eldoret utafanyika Ijumaa na Narok siku ya Jumamosi.
So polisi wana jukumu ya kulinda wananchi wakikutana. Kwa hivyo katiba inasema tu ati wanapewa notisi.
We are not going to zone this country. We are not going to allow this country to be balkanized into ethnic cocoons that don't help the growth of our nation.
Japo serikali ya kaunti ya Eldoret na idara ya polisi zilipiga marufuku mikutano hiyo kwa kigezo cha usalama, CORD umesisitiza kuwa madai hayo hayana msingi wowote na kwamba mijumuiko yote ambayo wamekuwa nayo imekuwa ya amani.
Na sisi kama wana CORD tumesema yale mkutano ambayo tunafanya sio ya uchochezi, ya amani.
Akizungumza na KTN kwa njia ya simu, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago amesema marufuku iliyopo ni ya muda tu na kwamba msukosuko wa kiusalama unaoshuhudiwa nchini ndio sababu yake kuu ya kupiga marufuku mkutano wa CORD unaopangiwa kufanyika siku ya Ijumaa. Amewarai wana CORD kusitisha mikutano yao angalau kwa majuma kadhaa hadi usalama uimarike nchini, akisema hali ilivyo kwa sasa ni rahisi kwa Wakenya kukerwa na kugawanywa na hata mambo madogo. Zubeda Kome, KTN Leo.
Mtazamaji, huku hayo yakiarifiwa upande wa CORD, kongamano la kitaifa la maaskofu limeitaka serikali na hata upinzani kuweka tofauti zao kando na hata zile za vyama vyao ili kuleta uwiano na umoja humu nchini. Wakiongozwa na Askofu Cardinal John Njue, walitaja jinamizi la umaskini na hata tatizo la njaa kuwa kiini cha mizozo inayozuka kila siku. Wameitaka serikali kuimarisha usalama kote nchini.
We, the Catholic bishops, compelled by our desire for peace for our nation, fervently ask the political leaders of our country, both of the government and the opposition, to put aside their personal and party interests in order to address critical issues which are affecting our country. This, we expect, should be addressed within the constitutional framework and the established institutions.
We urge the political class in the national and county levels to stop misusing and manipulating the poor and the youth for political selfish ends, but rather seek to address their problems through constructive guidance and programs for economic growth.
Mbunge wa Kisumu ya Kati Ken Obura ametofautiana na uongozi wa CORD na kusema kwamba ataendelea kusukuma ule mswada wa kuhakikisha kwamba unamwondoa mamlakani waziri wa ulinzi Joseph Ole Lenku kupitia bunge. Mapema hii leo muungano wa CORD umejitokeza na umejitoa kwenye mjadala wa mswada wa kumwondoa waziri Ole Lenku. Wakizungumza na wanahabari mchana wa leo, viongozi wa CORD wamesema mjadala huo sio muhimu kuliko matatizo ya usalama ambayo yanayolikumba taifa kwa sasa. Haya yanajiri siku chache baada ya makumi ya watu kuuawa katika maeneo ya Mpeketoni na Wajir.
Vita vya kimbari eneo la Wajir na mauaji ya mashambulizi ya kigaidi maeneo mbalimbali ya Kenya ikiwemo Mpeketoni Ndilo suala muhimu linalofaa kujadiliwa kwa kina. Haya ni kulingana na matamshi ya viongozi wa CORD baada ya kutuma barua kwa kiongozi walio wachache bungeni kuondoa mswada wa kumwondoa waziri wa usalama Joseph Ole Lenku.
Ikiwa kama mtu amefanya kitendo ya mauaji, mpaka yeye ashikwe na hatua ichukuliwe ya kisheria.
But on reflection and wide consultations, we believe that Ole Lenku is just but a small functionary in a rotten system. And to go for him will be misapplying our energy and our brain.
Licha ya Rais Uhuru Kenyatta kumuunga mkono na kuwataka wabunge wa Jubilee kupinga azimio la kuondolewa afisini, viongozi wa CORD pamoja na wenzao kutoka mrengo wa Jubilee wanashinikiza bunge la taifa na lile la seneti kumuondoa Joseph Ole Lenku kupitia mjadala bungeni.
100 Kenyans, over 200 Kenyans have died from last year May up to now. And up to now, no single individual has been taken to court.
Kufikia sasa waliotekeleza mashambulizi ya Mpeketoni bado hawajulikani waliko, lakini serikali imetaka viongozi wa siasa kufanyia uchunguzi. Vilevile viongozi kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya wameghadhabishwa na hatua ya serikali kutaka kuwahoji kufuatia mauaji ya Wajir na Mandera.
We are told they know, they have a lot of information on the people behind this thing. And we were with the president yesterday, and he said, we know and we'll arrest you. We are saying, please do it now.
Haya yanajiri huku Wizara ya Usalama kupitia mtandao wake wa kijamii ukisema kuwa washukiwa 13 wa kundi la MRC wamekamatwa hii leo katika eneo la Kiunga katika hafla inayoaminika kupanga njama ya mauaji. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Katika kipindi cha wiki mbili hivi kumekuwepo na mjadala hasa katika jamii ya Wamasai humu nchini kuhusu kurudishwa kwa upashwaji tohara ya wanawake katika jamii. Baadhi ya wanawake kutoka Kajiado wamezungumzia umuhimu wa tohara kwa mtoto wa kike, lakini hii leo katika makala maalum tunaangazia madhara ya upashwaji tohara. Agnes Penda aliweza kuzuru eneo la Narok na kutuandalia taarifa ya wenyeji wa Narok wanaofahamu madhara ya ukeketaji.
Kinya Sunye ni bibi sasa anaelekea umri wa miaka 70 hapa Oljoro, Narok. Amefahamika na wengi kwa miaka mingi kama mpashaji tohara ya wasichana, lakini tunapowasili hapa ndipo tunapashwa habari kuwa Sunye aliwacha kufanya kazi hiyo yapata miaka 10 iliyopita.
Naake ajo adamu.
Alikuta kwamba watu wa kanisa hawafuati vitu kama hizo, yaani kanisa watu waliacha mambo ya kutahiri watoto.
Japo sababu zake za kuacha shughuli hiyo ya upashaji tohara ni za kidini, yeye anasema hajaona makosa ya ukeketaji wa wasichana. Sunye hata hivyo, kama wenzake wanaokeketa wasichana, anatetea utamaduni huo.
Naa enaisum nkata.
Hajaona yeye na macho, hajaona wanawake wameshindwa kuzaa hata kwa hii boma yake ama kwa neighbors, hajaona mwenye ametoa damu akakufa.
Alisita kutueleza sababu zaidi za madhara ya ukeketaji kwa mtoto wa kike, lakini kilomita chache kutoka hapa tunakutana na Bi Heri. Ana maoni tofauti. Amefanya kazi katika hospitali ya serikali hapa kwa miaka mingi. Madhara aliyoyaona kwa wasichana yamemvunja moyo.
Kuna mama alikuwa ajifungue na ni mtoto wa kwanza. Saa alishindwa kujifungua for 4 days. Ikabidi mimi mwenyewe nikajitoa nikampeleka district hospital. Wakati amepokelewa hivi, hata mimi nilishikwa shati, walikuwa nafikiria mtoto ni wangu.
Kando na madhara ya uzazi, wengi wameaga dunia na hata utamaduni huo kuwalazimu kuacha masomo na kuolewa mapema.
Kwa mwaka nimeandika burial permit kama burial permit 5 ama 6.
Ni masuala kama hayo yanayoathiri mtoto wa kike katika jamii ya hapa Oljoro yaliyoshinikiza mashirika ya kijamii kama World Vision kuwajengea shule ya bweni ili kuwanusuru wasichana wa hapa wanaoandamwa na jinamizi la ukeketaji. Shule hii inajivunia kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wa kike ikilinganishwa na hali ilivyokuwa miaka ya jadi. Wanawake kutoka jamii ya Wamasai wamejitokeza kupigania kuhalalishwa kwa ukeketaji wa wasichana, wakisema utamaduni huo hauwezi kupewa kisogo.
Hiyo sio desturi ya Kimasai, ni desturi ya shetani. Sababu nani anajua hiyo ukeketaji ya wasichana mahali imetoka? Haikutokana na Kimasai.
Mtu akeketwe akili, yani akili yake ikeketwe kwa njia ya kusema ya kwamba ninaposema ukeketaji wa akili ni asome apate digrii zake masters, Ndio sasa tuseme yule msichana tumemkeketa.
Ingawa ukeketaji umeharamishwa katika sheria kwa miaka mingi, kumekuwa kuna wito wa kurudisha katika jamii, lakini wengi waonelea kwamba ni heri serikali ingilie kati haraka iwezekanavyo ili mtoto wa kike asizidi kuumia. Agnes Penda, KTN Leo, Oljoro, Narok.
Kwingineko, mbali na sanaa kupigiwa debe kama njia mbadala ya taaluma na ajira miongoni mwa jamii, kuna kikundi cha wasanii katika mtaa wa Pipeline hapa jijini Nairobi ambao wanaoitumia sanaa ili kuyabadilisha maisha ya vijana ambao walikuwa wahalifu siku za nyuma. Baadhi ya vijana hao sasa wamejitwika maadili mema miongoni mwa jamii kupitia mabadiliko hayo. Mwanahabari Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Sauti za kuyaliwaza masikio pembezoni mwa barabara ya kutoka mtaa wa Pipeline kuelekea Donholm jijini Nairobi zinakuelekeza kwa kikundi hiki cha wasanii waliogairi na kuyageukia maisha mema baada ya kutenda maovu yasiyokubalika katika jamii kwa miaka mingi.
Wengi walikuwa washapigwa marisasi, so nikaona acha nijiondoe huko, so nikatoka kwa vijana. Hata vijana wenyewe wakajaribu kushambulia, wakanipea alama moja hapa kwa kichwa, sababu nilikuwa najaribu kuwaambia watoke kwa hiyo kikundi, wakaniambia sasa utakuja kutufunza nini Nairobi?
Wycliffe alipatana na kikundi hiki kinacholenga vijana waliopotoka mitaani ili kuwaonyesha njia mbadala ya kujikimu kimaisha. Alijifunza mziki, uchoraji na uundaji vinyago, ujuzi ambao hajutii kamwe kuupata.
Kama tamani kuuza, naweza uza 50,000. Hiyo ndio price ile ya chini.
Kinyago hiki alichokiunda kwa kutumia mikebe iliyotupwa kilimchukua muda wa juma moja pekee. Kupitia bidii na ustadi kwenye kazi hii, mahitaji hayampigi chenga.
Hiyo kuchora ndio imenibaia hii gitaa, so nataka at least niongeze maarifa kiasi.
Kupitia ushuhuda wa jamaa wanayemtambua kama kielelezo chema kwao, hupata msukumo wa kuikumbatia sanaa zaidi.
Ilikuwa mwezi wa tatu, March, na mimi ndio nilikuwa mshindi wa hiyo competition na niliwin 300,000 shillings kwa hiyo kinyago ya.
Na ujumbe kwa vijana,
Naambia vijana watumie ile mbinu kipawa wako nayo kujikimu kimaisha, waachane na wizi.
tunapowaacha wakizidi kuipamba anga kwa mziki mtamu, tafakari ni moja tu kwamba mui huwa mwema anapofanya uamuzi. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Nne kutoka nchi ya Ujerumani kuwasili ukanda wa pwani ya Kenya. Wakati huo huo, kampuni ya ndege ya Konda kutoka Ujerumani imetangaza safari za Kenya, Zanzibar na Frankfurt kule Ujerumani kila siku ya Jumatano. Mwanahabari Wycliffe Siko ametuandalia taarifa hiyo.
Zaidi ya watalii 100 kutoka taifa la Ujerumani waliwasili katika uwanja wa ndege wa Moi mjini Mombasa na hivyo basi kufufua matumaini kwa sekta ya utalii. Kuwasili kwa watalii hawa kunaonyesha imani ya watalii ya kuzuru taifa la Kenya kutokana na vivutio vyake, hasa baada ya sekta hiyo kupata pigo baada ya ilani kutolewa na mataifa ya magharibi iliyowazuia raia wake kutosafiri humo nchini kutokana na sababu za kiusalama na tishio la ugaidi.
There's more demand. We have to put more capacity in the Kenyan market because the German market in Kenya is still doing very well.
Aidha, ndege hiyo imeratibiwa kuiunganisha Kenya na Frankfurt na kisiwa cha Zanzibar na hivyo basi kulinadi taifa la Kenya kwenye soko la utalii.
I love Kenya.
Kwa sasa serikali pamoja na wadau wa utalii wametakiwa kuhakikisha kwamba wanaimarisha shughuli za kiutalii na kutoa hakikisho la usalama kwa wageni wanapozuru taifa hili, bali na kufufua ajira kwa Wakenya walioathiriwa baada ya hoteli nyingi za kiutalii kufungwa. Wycliffe Siko, KTN Leo.
Na mtazamaji, tupate taarifa kutoka soko la hisa hapa jijini Nairobi. Kwingineko, mshambulizi wa Uruguay na Liverpool Luis Suarez huenda akakosa kuendelea kushiriki katika kombe la dunia iwapo shirika la kandanda FIFA litampata na hatia ya kumuuma Mlinzi na wa timu ya Italia Giorgio Chiellini. Kuna uwezekano wa Suarez kuyaaga mashindano haya ya kombe la dunia licha ya Uruguay kufuzu katika raundi ya pili. Mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada katika siku ambayo shirika moja linalopiga vita mihadarati humu nchini limepiga marufuku ladha fulani kutumiwa katika uvutaji wa shisha. Sina la ziada. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Kwa heri.